وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وآذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن MOHAMMADAN عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب فضل الجوع وخشونة العيش والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب والملبوس وغيرها من حظوظ النفس وترك الشهوات. Bado tunaendelea na mlango huu wa 56 ambao unazungumzia fadhila za njaa, maisha magumu, kutosheka na kichache katika vyakula, vinywaji na mavazi na vingine katika mambo yapendwayo na nafsi, pamoja na kuacha matamanio. Leo tunaanza na hadithi ya tatu fil bab, ambayo ni sawa na hadithi ya 492. Qala wa an Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu marra biqaumin bayna aydihim shatun masliyah fada'awhu fa'aba an ya'kul wa qala خرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من الدنيا ولم يشبع من خبز الشعير. رواه البخاري. قوله مصلية بفتح الميم أي مشوية. أنا سمولي أبو سعيد المقبري كتوكك أبو هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي رضي الله عنه أنه مر بقوم بين أيديهم شاة. Abu Huraira alipita akaona watu wana nyama ya mbuzi mashwia, aliyekaangwa au aliyebanikwa, nyama choma yani kwa lugha nyingine. Fada'auhu faaba an yakul, wakamuita Abu Huraira ili yale pamoja na wao, wakamkaribisha. Faaba an yakula, Abu Huraira akakataa kujumuika nao, waqal, na akasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min ad-dunya, bwana mtume alayhi salatu wasalam mpaka anatoka katika hii dunia, yani aliishi muda alioishi mpaka anatoka katika hii dunia, anaiaga dunia. Walam yashba min khubzi shairi, haijawahi tokea hata siku moja akashiba kwa mkate wa shairi, yani hajawahi kula chakula ambacho kilimshibisha kikamkoa. Yani madha yadullu hadha, hii inaonyesha jinsi gani Abu Huraira pamoja na masahaba kwa ujumla walivyokuwa wanampenda bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mara nyingine mpaka wanajinyima kula vizuri ambavyo wanaweza kula kwa kumwenzi tu na kumfuata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pamoja na kuwa hii haionyeshi kwamba haifai kula nyama choma au haifai kula nyama ya kukaanga, dhalika jaizun, kwa sababu katika mambo ya halali na tumeamrishwa ndani ya Qur'an an naakula min tayyibati ma razaqana Allahu azza wa jalla, inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin ya ayuha ar-rusulu kulu min at-tayyibat ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kwa hiyo tumehalalishiwa vile vilivyo vizuri, miongoni mwa hivyo ni nyama choma au nyama ya kubanika. Lakin min sha'ni almuhibb an yattabi'a athara mahbubihi wa yatamma biha, katika yale ambayo huyafanya anayependa ni kumfuata yule anayempenda na kumfanya kuwa ni kioo chake. Kwa hiyo hadithi hii inasimulia zuhdi aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile shiddatu ittiba' as-sahaba li Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia inatuonyesha hadithi jinsi gani masahaba walivyokuwa wanamuenzi unyo kwa unyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadatha marra qissa maarufa kwamba Bwana Mtume iliwahi kutokea anawasalisha watu akiwa amevaa viatu, na kufanya hivyo ni sunna madamu viatu hivyo ni safi, na mahali panaposwaliwa kwa viatu pia ni mahali rafiki, mfano sehemu ambayo haina mazulia au haijaandaliwa kuswali bila ya viatu, hapo unaweza kuswali ukiwa umevaa viatu. Kwa siku moja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, na taban ndani ya msikiti wake palikuwa sawa na nje tu, hapakuwa na zulia, hapakuwa na labda floor, ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo ilikuwa mvua ikinyesha watu wakisujudu wanasujudu juu ya tope, yani ardhi mbichi mbichi. Dakhil almasjid, juu kulikuwa kumewekwa tu makuti yale ya mtende, hayazuii mvua, hivyo mvua ikinyesha inapenya. Na inawezekana hapakuwa na utaalamu wa hivyo, labda wa kutengeneza kama ni viungo au kusuka makuti ili pakaezekwa vizuri. Kwa hiyo watu walikuwa wanakata tu makuti ya mtende, kama watapasua mabale wanatupa tupa huko juu ya mabanzi, ili mradi wajistiri najua. Ala kulli hal, alikuwa anaswali na viatu vyake sallallahu alayhi wa sallam, ndani ya swala akavivua. Fakhala as-sahabatu ni'alahum, masahaba na wao wakavua viatu vyao, wale waliokuwa wana viatu. Baada ya kumaliza as-salah, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawauliza, kwa nini mmevua viatu? Wakasema, tumeona wewe unavua nasi tukavua. Faqala alayhi salatu wassalam, alinijia Jibril akanieleza kwamba viatu vyangu si visafi, ndio maana nikavivua ndani ya sala, na vya kwenu nafikiri nyinyi vilikuwa visafi, kwa hiyo hakukuwa na haja ya kuvivua. Lakini ashahid hii inaonyesha jinsi masahaba walivyokuwa wanampenda mno Mtume na kumfuata vile vile salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na huu ndio upendo wa kweli, yani upendo wa kweli ni kumfuata yule umpendaye, si kuja tu na madai kwamba nampenda Mtume na unachokifanya ni tofauti kabisa na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Walan bilmunasaba, tuko katika mwezi wa Rajab, Rajab Mudhar. Huu mwezi kuna vituko vingi vinafanyika na wale wanaodai kumpenda Mtume, ile hali hayo wanaoyafanya hajathibiti katika matendo au maneno au mafundisho ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Allah anatuambia fuateni yale mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu, laisa illa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Wanatuambia wema waliotangulia, fuateni wala msizushe, kwani mmeshatoshelezwa, dini imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Qala wa an Anas radiyallahu anhu qala lam yakul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala khiwan hatta mat وما أكل خبزا مرققا حتى مات، رواه البخاري. وفي رواية له ولا رأى شاة سميطا بعينه قط. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake, anaisimulia hadithi hii katika masahaba ni Anas ibn Malik, aliyewahi kuwa mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amesema lam yakul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala khiwanin hatta mat, haijawahi tokea Bwana Mtume kula juu ya meza mpaka akafariki. Yani hii haionyeshi kwamba kula juu ya meza ni bid'a, la. Khiwan ni meza, ijapokuwa wanasema khiwan ni meza ambayo haina chakula, ikiwa na chakula inaitwa maida. Ala kulli hal, hapa pia kinachokusudiwa ni meza ya chakula. Banu Israil, watu wa Isa, walipoomba maida, faanzil alaina maidatan minas samaa, hiyo maida walikuwa wanakusudia ishuke meza ambayo imejaa vyakula, inashuka hivyo na vyakula vyake ili wale. Kwa hiyo kilugha meza iliyo na vyakula ndio inaitwa Maida idha lam yakun alaiha shay'un min at-ta'am fayusamma khiwan. Lam yakul an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala khiwanin hatta mat, bwana mtume hajawahi kula juu ya meza mpaka anafariki. Yani nakula juu ya meza inafaa, lakini hapa imetajwa meza kwa sababu mara nyingi wanaokula juu ya meza katika hali ya kawaida kidogo wanakuwa na vyakula yani vya kujinafasi. Kawaida wanaokula juu ya meza huwa wana vidraft draft kidogo, utakuta hapa kidogo kaeka ka spinach, hapa kamchicha, pale tembele, mboga saba. Inawezekana hapa kuna kaugali kidogo, kuna chakula kingine wa hakadha. Na haya hayakuwa malaji ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama ilikuwa inapita miezi miwili anashinda kwa maji na tende, si chakula kwa hakika chakuliwa juu ya meza katika hali ya kawaida. Lakini kula juu ya meza jaizun, laysa fi dhalika mani. Kama ambavyo hapakuwa na historia hao wema kula kwenye vijiko au kwa kutumia vijiko, lakini kula kwa kijiko inafaa madamu tu umekamata kwa mkono wako wa kuumeni, bi maana wa kulia. Qala wama akala khubzan muraqqaqan hatta mat. Almuraqqaq الخبز الواسع الرقيق. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hajawahi kula mkate laini, hajawahi kula mkate laini. Yani kama kuna mikate walikuwa wanakula ni ile mamofa, matosi yale mikate magumu magumu. Wama akala khubzan muraqqaqa, na hajawahi kula mkate laini hata mat, mpaka akafariki. Taban tutakuja kuona hapa mbele ni aina gani ya mikate waliokuwa wanatumia na ilikuwa inaandaliwaje, lakini haikuwa mikate laini kama ilivyo hii mikate ya sasa tunanunua ikina supalofu wa akhawatuha. Hii ni mikate laini masha Allah. Na huku naona mikate migumu sio mingi sana, lakini maeneo kama vile ya Pemba masha Allah ndio hizo tosi zinatumika sana. Sijajua kwa hikma gani, wallahu aalam. Na huenda zile tosi inafanana na mikate iliyokuwa inaliwa zama hizo za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine ya Imam al-Bukhari, wala raa shatan samitan bi'ainihi qat. Hii haijawahi kutokea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuona mbuzi. As-samit ni yule mbuzi ambaye ametolewa manyoya baada ya kuwa amechinjwa, akatolewa tu manyoya alafu akabanikwa na ngozi yake. Sijui kama hiyo tunafanya huku. Mbuzi akishachinjwa labda panaandaliwa maji ya moto, anatumbukizwa kama vile kuku, anakwaruzwa, yanatoka manyoya kwenye ngozi, alafu inabaki ngozi ambayo kama vile nyama. Baada dhalika anabanikwa hivyo. Walikuwa wanastahili stahili hiyo ya ubanikaji. Huyo anaitwa as-samit. Wala raa shatan samitan bi'ainihi qat, na Bwana Mtume hajawahi kuona mnyama wa aina hiyo, mbuzi aliyechomwa kwa namna hiyo hata siku moja. Yani walaalla hadha, na huenda ikawa hii aina ya ubanikaji, yani labda ilikuwa ni aina ya kifahari au ilikuwa ni aina ya kitajiri au ilikuwa ni aina ya maisha ya watu ambao kidogo wana nafuu katika maisha yao. Hii inaonyesha kwamba maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yalikuwa ya kawaida, na vyakula vilikuwa ni vyakula vya kawaida. Fadalla hadha ala shiddati zuhdihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, az-zuhd min ad-dunya. Hii inaonyesha vile vile jinsi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa ameipa mgongo dunia hasa. Qala an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma qala laqad ra'aytu nabiyyakum sallallahu alayhi wa alihi wasallam wama yajidu min ad-daqali ma yamla'u bihi batna, rawahu Muslim. Qala ad-daqalu tamrun radi. An-Nu'man ibn Bashir radhi za Allah zimfikie yeye na babie, anasema laqad ra'aytu nabiyakum, niliwahi kumuona mtume wenu, nakusudia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hapa amesema mtume wenu, sio kwamba yeye amejitoa, lakini lengo lake ilikuwa ni kuwafunza wale anaowaambia, lakini katika lugha ya kuwahimiza wamuige Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye mtume wao.
Laqad ra'aytu nabiyakum, hakika niliwahi kumuona mtume wenu salawatullahi wasalamuhu alayhi katika maisha yake, wama yajidu min ad-daqali ma yamla'u bihi batna, alikuwa anashindwa kupata hata tende mbovu, tende ambazo ni chini ya kiwango anazoweza kula akashiba. Aliwahi kupitia maisha hayo, hata tende kiasi cha kula akashiba alikuwa anazikosa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sio tende nzuri, hata hizo tende za kawaida hakuwa anazipata, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Vile vile hadithi hii inaonyesha jinsi gani Bwana Mtume aliipa nyongo dunia na hakuwa anashughulishwa na dunia vile ambavyo inatushughulisha fi hadha zaman. Qala an Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala ma ra'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-naqiya min hin ibta'athahu Allah ta'ala hatta qabadahu Allah ta'ala فقيل له هل كان لكم في عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مناخل؟ قال ما رأى رسول الله منخلا من حين ابتعثه الله تعالى حتى قبضه الله تعالى. فقيل له كيف كنتم تأكلون الشعير غير منخول؟ قال كنا نطحنه وننفخه فيطير ما طار وما بقي ثريناه. رواه البخاري. قوله النقي هو بفتح النون وكسر القاف وتشديد الياء كما قرأنا النقي، وهو الخبز الحوارة وهو الدرمك. قوله ثريناه هو بثاء مثلثة ثم راء مشددة ثم ياء مثنات من تحت ثم نون، أي بللناه وعجناه. حديث نسمولي سهل ابن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه نسمة ما رأى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم النقي. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hajawahi kuona kinachokusudiwa an-naqi, ule mkate laini, mkate laini. Hapa amefasiri al-khubz al-huwara, al-khubz al-huwara, na hiyo huwara maana yake ndio darmak, kwa maana mkate laini. Hajawahi kula mkate laini. Hapa kuona maana yake ni pamoja na kula. Min hina ibtaathahu Allah ta'ala hatta qabadahu Allah ta'ala, kuanzia alipotumilizwa kuwa mtume mpaka anaiaga dunia. Faqila lahu, akaambiwa Sahl ibn Sa'd, hal kana lakum fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam manakhil, zama hizo za mtume, je, mliwahi kuwa na mashine za kukoboa vizuri kiasi ya kwamba pumba zitakwenda huku na ngano itasagika upande mwingine, manakhil. Qala ma raa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam munkhala, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam hajawahi kuona mashine ya kukobolea ngano. Min hina ibta'athahu Allah ta'ala hatta qabadahu Allah ta'ala, tangu atumilizwe kuwa nabii mpaka anaiaga dunia. Faqila hal kaifa, faqila lahu kaifa kuntum taakuluna sha'ira ghaira mankhul, sasa mlikuwa mnawezaje kula shairi ambayo haijakobolewa? Mlikuwa mnafanyaje kama hapakuwa na hizo manakhil, yani zana za kukobolea ngano? Taban wakati ule walikuwa wana yale mawe ya kusagia na ndio wanakobolea umumo, Yanaitwaje yale mawe? Nafikiri kwenye baadhi ya miji ukienda vijijini mpaka sasa bado wanatumia vitu hivyo. Wale ambao wameendelea kidogo wanatumia vinu. Kunakuwa na kinu na mchi, wanatwanga, baadaye wanapwaga. Na wale wanaotumia mawe sijawahi kuyatumia, sijajua wanafanyaje fanyaje, lakini kwenye vinu na mchi inakuwa hivyo. Lakini hatua ya mbele zaidi ni hizo mashine sasa. Kwa hiyo inawezekana zama hizo kuna baadhi ya maeneo kulikuwa na hizo mashine za kukobolea ngano, lakini kwa Bwana Mtume hajawahi kula mkate uliotengenezwa na ngano iliyokobolewa kwa hizo mashine. Kwa hiyo wakati Sahal ibn Sa'd analisimulia hili akaulizwa, kaifa kuntum taakuluna shaira ghaira mankhul, sasa mlikuwa mnawezaje kula shairi au mkate wa shairi ambayo haijakobolewa. Akasema kunna nathanuhu, tulikuwa tuna isaga. Sasa kwa hayo mawe eti Singida mnaga hayo mawe, mkatusaidia, mnahitaji huwa Ramadhani yapo jina, hata jina kwa Kiswahili inaitwa sago. Ticha umetumia sago, inaitwa sago hiyo. Raha imekuja katika hadithi kama yaduru alhimar birraha. Sago, Kunna nathanuhu, tulikuwa tunasaga kwa sago, au tulikuwa tunakoboa kwa sago. Wanamfukhuhu, alafu tunapuliza. Fayatiru matara, kitakachoruka kitaruka hizo pumba. Wama baqiya tharrainahu, na kinachobaki tunakitia maji na kukikanda, alafu tunatengeneza mkate, kama wanavyofanya sasa hivi wale ambao wanatumia hiyo sago au wanaotumia kinu mfano. Baada ya kutwanga kiasi ya kwamba wakahisi hapa tayari pumba zimeachana na huo mchele au na ngano, wanatia kwenye ungo alafu wanapeta. Inawezekana zamani hawakuwa na nyungo za kupetea, lakini inawezekana wanafanya kama wanavyofanya baadhi ya watu sasa hivi. Kuna watu wakishabuta mazao yao kama ni mahindi au ni vitu gani, wanatandika chini jamvi mfano, alafu wanabeba wanamwaga hivi, wanavizia wakati wa upepo. Wakati wanamwaga labda ile nafaka itatua pale na zile pumba zitapelekwa kando na upepo. Inawezekana walikuwa wanafanya hivyo au wanafanya hata hivi ambavyo wanafanya hivi sasa kwa kutumia nini? Nyungo. Kunna nathanuhu, tulikuwa tunasaga hiyo ngano kwa sago, wanamfukhuhu, alafu tunapuliza wakati tunapeta. Fayatiru matara, kirukacho kinaruka hizo pumba. Wama baqiya tharrainahu, na kinachobaki ballalnahu wa ajjannahu, tunakitia maji alafu tunakikanda. Baada ya hapo tunaoka mikate. Kwa hiyo ilikuwa inatengenezwa kienyeji tu, na ndiyo mikate aliyokuwa anakula Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hivi sisi tunakula mikate ya ngano safi, inawezekana imekobolewa mpaka imepoteza ile rutuba yake. Ad-daqiqu al-abyad, tunakula yani mkate wa ngano nyeupe, mkate laini kabisa, mkate ambao hujawahi kuliwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika maisha yake ya utume. Nini inaonyesha hii hadithi? Inaonyesha kwamba maisha aliyokuwa anaishi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ukilinganisha na maisha yetu ni vitu viwili tofauti. Hata hayo malaji aliyokuwa anakula maandalizi yake ni tofauti na maandalizi yetu, na ilikuwa inawezekana Bwana Mtume kwenda zaidi ya hapo, lakini kwa kuwa hakuwa mwenye kushughulishwa mno na dunia, kwa hiyo alikuwa hata hajali katika hayo, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Tumalizie na hadithi ya 496. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم أو ليلة فإذا هو بأبي بكر وعمر رضي الله عنهما فقال ما أخرجكما من بيوتكما هذه الساعة؟ قال الجوع يا رسول الله. قال وأنا والذي نفسي بيده لأخرجني الذي أخرجكما قوما. فقاما معه فأتى رجلا من الأنصار فإذا هو ليس في بيته، فلما رأته المرأة قالت مرحبا وأهلا. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أين فلان؟ قالت ذهبت يستعذب لنا الماء. إذ جاء الأنصاري فنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وصاحبيه ثم قال الحمد لله ما أحد اليوم أكرم أضيافا مني. فانطلق فجاءهم بعذق فيه بسر وتمر ورطب فقال كلوا. وأخذ المدية فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم إياك والحلوب، فذبح لهم فأكلوا من الشاء ومن ذلك العذق وشربوا. فلما أن شبعوا ورووا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر وعمر رضي الله عنهما والذي نفسي بيده لتسألن عن هذا النعيم يوم القيامة، أخرجكم من بيوتكم الجوع ثم لم ترجعوا حتى أصابكم هذا النعيم. رواه مسلم. قوله يستعذب أي يطلب الماء العذب وهو الطيب، Wal'idhqu bikasri al-aini wa iskani dhali al-mu'jama, al-'idhq wa huwa al-kibasa wa hiya al-ghusn. Wal-mudya bi dhamm al-mim wa kasriha midya, mudya wa midya hiya sikin. Qala wal-halub dhatu al-laban. والسؤال عن هذا النعيم سؤال تعديد النعم لا سؤال توبيخ وتعذيب، والله أعلم. وهذا الأنصاري الذي أتوه هو أبو الهيثم ابن التيهان رضي الله عنه، كذا جاء مبينا في رواية الترمذي وغيره. Ndio hadithi ambayo tunahitimisha nayo majlisi ya Ijumaa ya leo. Hadithi amepokea Imam Muslim katika sahihi yake, na anayesimulia hadithi hii na tukio hili katika masahaba ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, anasema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata yawmin au layla, siku moja bwana mtume alitoka nyumbani kwake, inawezekana ilikuwa ni mchana au usiku. Fa idha huwa bi Abi Bakr wa Umar, akakutana njiani na Abu Bakar na Umar radiyallahu anhuma. Faqala, akasema mtume, ma akhrajakum min buyutikum hadhihi saa, kitu gani kimewatoa majumbani mwenu muda huu? Laalla haikuwa ada yao kutoka majumbani mwao muda huo, Huenda ikawa labda ni muda mchana wanapata kailula kawaida, au ni muda ambao hata sio mchana, labda ni jioni au usiku, na haikuwa kawaida kutoka muda huo. Kwa hiyo likamshangaza mtume hilo, akawauliza nini kimewatoa majumbani mwenu muda huu? Qala, wakasema aljuu ya Rasulullah, hakuna zaidi ya njaa, ni njaa tu. Kwa hiyo tumetoka tunatafuta angalau kama kuna sehemu tutapata kariziki, basi maisha leo yaendelee hivyo. Kwa hiyo ni njaa ya Rasulullah. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, wa ana, mimi pia, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu hii mikononi mwake, la akhrajani alladhi akhrajakuma, kilichonitoa ndicho kilicho watoa. Kwa hiyo sote tumetolewa na njaa. Kuma, simameni, twendeni sasa tuangalie tunapatapi riziki angalau kwa muda huu. Faqama ma'ahu, akasimama pamoja na mtume. Inawezekana kama vile amewakuta sehemu hivi wanakaa labda msikitini, wanapiga mahesabu, jioni ya leo tutahemea wapi, tutamuibukia nani, tutakwenda kudusa wapi, takriban walikuwa wanapiga mahesabu, nani saizi tutamuibukia, labda kidogo atakuwa na ahueni. Bwana mtume akawakuta katika hali hiyo, kumbe naye ametoka anakwenda kutafuta kijio. Faqama ma'ahu, wakasimama pamoja naye alayhi salatu wassalam. Msafara ukaanza wa watu watatu. Faata rajulan min al-ansar, wakaenda mpaka kwa bwana mmoja katika maansar. Huyu labda alikuwa na nafuu fi hayati. Jina lake huyu bwana anaitwa Abul Haytham ibn At-Tayyihan, limetajwa mwisho huku wa hizi taaliq. Wakaenda kwa huyu bwana, fa idha huwa laysa fi baiti, hawakumkuta nyumbani kwake. Falamma ra'athu almar'atu qalat, mwanamke alipomuona mtume, maana ndio mheshimiwa katika msafara na alikuwa anamjua, qalat, akasema marhaban wa ahla, akamkaribisha, karibu karibu. Bwana mtume akakaribia pamoja na masahaba zake wawili. Faqala laha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akamwambia huyo mama mwenye nyumba, aina fulan, yuko wapi fulani, kwa maana mumewe. Qalat, akasema dhahaba yasta'dhibu lana alma, ameenda kututafutia maji fresh. Inaonekana labda visima vingi vya Madina wakati huo labda vilikuwa vina maji ya chumvi. Kwa hiyo yalikuwa kuna maeneo machache labda kuna maji ya chemchem. Kwa hiyo huyo bwana alikuwa ameenda kufuata maji safi ya kunywa hayo. Idh jaa al-ansari, muda si muda yule sahaba wa Kiansari akaingia nyumbani mwe. Fanadhara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi, akamuona bwana mtume yupo pale pamoja na masahaba zake wawili, mashallah, akafurahi. Thumma qal, kisha akasema alhamdulillah ma ahadun alyawma akrama adhiyafan minni, leo hakika hakuna mtu mwenye ugeni wa heshima kushinda mimi. Mtume yuko hapa na masahaba zake wawili Abu Bakar na Umar wako hapa, hakika huu ni ugeni adhim. Kwa hiyo akafurahia huo ugeni, na masahaba walikuwa wanafurahia ugeni.
Wa mtu yoyote, walikuwa wanapenda wageni. Siku hizi kidogo hali imekuwa sio hali, yani watu wana nyumba kubwa lakini nyumba hazina watu bana. Utaingia sebuleni utakuta tu masofa. Sawa sawa, hamna watu wa kuishi. Nyumba ina vyumba 12. Ndani ya miaka 12 vimetumiwa vyumba vitatu. Yani vyote vilivyobaki hivi ni extra. Na mtu huyu akipata mgeni ndiye kampokea, utasafiri lini, yani utaondoka lini? Anamuuliza tarehe atakayoondoka. Mara nyingine si kwamba mtu hupendi wageni, lakini staili ya maisha siku hizi yani sio kabisa. Zamani watu walikuwa maisha yao ndo hapo hapo tu, hakuna pirika pirika za kuwatoa alfajiri, labda kuwapeleka mbali. Lakini siku hizi kweli watu wana makazi lakini hawakai. Yani mtu nyumbani kwake utafikiri gesti usiku kwa usiku. Kwa hiyo inawezekana pia aina ya maisha imefanya watu kidogo wanakuwa tofauti. Hata wale ambao ni wakarimu, ukarimu wao unashindwa kuonekana haraka haraka katika mazingira ya majumba yao kwa namna ya maisha jinsi yalivyo. Lakini kwa wenzetu ilikuwa maisha yao yani wanashinda karibu na majumba yao, illa nadiran. Kwa hiyo huyu bwana akasema alhamdulillah, katika watu waliopata ugeni leo na mimi nimo. Fantalaq, akaona fursa sasa ya kuwakirimu, akaondoka kufanya maandalizi ya kuwaletea angalau chochote kitu. Fajahum bi'ithqin, akawaletea kole la mtende hivi, fihi busrun wa tamrun wa rutab. Kuna tende hizo zilizokomaa, yani zilizopevuka, alafu tosa na zilizoiva. Hizi busur ni zile zilizokomaa, rutab tosa, tamru ni zile tende ambazo tayari sasa zimeshakamilika. Maana tende nazo ni kama matunda mengine, labda useme katika tunda tunalolijua, mfano embe. Embe kwanza linakuwa kidaka, embe dogo lile la kupikia mchuzi, alafu baada dhalika linapevuka, linakuwa barobaro. Baada dhalika linakuwa tosa. Tosa ni kati ya kuiva na kupevuka, hapo katikati hapo ndio inaitwa tosa. Baada dhalika yamdij, baada ya hapo embe linaiva. Kadhalika nazi mfano inaanza ikiwa korokochi saghir hadha, alafu baadaye inakuwa tale, alafu itakuwa dafu, alafu itakuwa koroma, baada dhalika inakuwa nazi. Vile vile tende inapita hizo stage. Hizi stage tatu, hizi hatua tatu zote tende huwa inalika. Baada ya kuwa imekomaa inaweza ikalika ikiwa tosa, na wanapenda sana tosa, na hata Bwana Mtume alikuwa anapenda hizo rutab, tende tosa, zile ambazo hazijaiva kwa kukamilika, lakini zishapita marhala ya kukomaa. Alafu baada ya hapo hatua ya mwisho ni tamr. Kwa hiyo likaletwa kole na aina zote hizo za tende, kole moja hivi sio tuseme tawi au nini, lakini linaitwa kole. Faqala, huyu bwana akasema, kulu jamani, karibuni kuleni, jimwageni mwageni. Kwa hiyo kikatua pale kifaa cha kutosha, watu wakaanza kunyofoa, wanakula tende. Na tumesema tende kwao ilikuwa chakula, ijapokuwa kwa huyu bwana alileta tende kama kibwagizo. Sasa wa akhadha almudia, baada ya kuwa amewekea hilo kole la tende akachukua kisu. Mudia bi maana sikina. Bwana Mtume akamuona akachukua kisu, akahisi huyu kabisa anaenda kutuchinjia huyu. Na wakati ule ilikuwa kuchinja kawaida, sio bata wala kuku. Mtu alikuwa anachinja ndama, kwenda kuchinja mbuzi, wengine wanateremsha mpaka ngamia. Kwa hiyo anachunwa haraka haraka, anabanikwa, watu wanakuja kula. Wageni hawana haraka. Sasa hivi umeenda kwa mtu mgeni, umeingia ndio unaona anakamata kisu akachinje mbuzi. Fikiri huyu mbuzi tutamla saa ngapi anayechinjwa sasa hivi? Huyu ana nia kutukirimu kweli? Lakini kwa wenzetu ilikuwa kawaida yani. Wa akhadha almudi, akachukua kisu, faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akamwambia, iyyaka walhalub, usichinje mnyama mwenye maziwa. Yani mwenye maziwa labda ni yule ambaye kazaa ananyonyesha, usichinje huyo, chinje wa kawaida. Fadhabaha lahum, akawachinjia mbuzi. Faakalu min ashat wa min dhalika al'ifq wa sharibu, inshallah wakala nyama ya mbuzi na hizo tende zilizokuja kwenye lile kole, wakanywa maji freshi aliyoyaleta kutoka huko alikokwenda. Falamma anshabi'u, baada ya kushiba, Waruwu, na wakakata kiu, wamekunywa maji ya kutosha, wamekula chakula cha kutosha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akasema li Abi Bakr wa Umar, kumwambia Abu Bakar na Umar, walladhi nafsi biyadihi, jamani mmekula mmeshiba, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mikononi mwake, la tusalunna an hadha an-na'imi yawm al-qiyama, mtaulizwa juu ya hizi neema siku ya kiyama. Akhrajakum min buyutikum al-ju'u, hakika kilichowatoa majumbani mwenu ni njaa. Thumma lam tarji'u hatta asabakum hadha an-na'im, lakini alhamdulillah hamjarudi majumbani mwenu mpaka mkakutana na hii neema, mtakuja kuulizwa juu ya neema hii. Fil hadithi fawaid, katika hadithi hii kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo ni jawazu dhiyafa lilmuqim idha ihtaja ilaiha, inafaa kumkirimu hata yule ambaye si mgeni akiwa anahitajia ikramu. Mtu ambaye unaishi naye mnaonana naye, inafaa pia kumkaribisha nyumbani kwamba jamaa, karibu nyumbani leo kidogo, angalau ukapate riziki, uandae kama ni mseto au harisa au chakula chochote ambacho kiko kwenye uwezo wako, inafaa. Lakini vile vile fil hadith jawazu tarhibi almar'a lidhaifan, inafaa mwanamke kuwakaribisha wageni wale wenye kuaminika na wale ambao mume akiwakuta hapata kuwa na tafrani, Inafaa kuwakaribisha wageni hao nyumbani, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Awakaribishe, asilete kiherehere chake tena. Wa min alfawaidi aidan inzalu an-nas manazilihim, yani kuwapa watu hadhi zao. Huu ulikuwa ni msafara mzito, kwa hiyo vile vile ukapata ikramu nzito. Hizi ni miongoni mwa faida ambazo tunazipata. Lakini yote kwa yote, munasaba wa hadithi hii na mlango ni hii njaa ambayo alikuwa nayo Mtume, alikuwa nayo Abubakar, alikuwa nayo Umar. Kumbe maisha ya njaa kwa hawa watu ilikuwa ni maisha ya kawaida, wala haikuwa laana. Kwa hiyo kama Mtume aliwahi kukamatwa na njaa, Abubakar iliwahi kumpiga njaa, Umar aliwahi kusokotwa na njaa. Yani wewe leo ukiwa na njaa, wala haina maana kwamba Allah hakutambui, hakujui, hakufadhili. La, wapo waliokuwa bora kuliko wewe, lakini na wao walisokotwa na njaa, akiwemo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pamoja na masahaba zake wengine. Umuman, hadithi hii inaonyesha jinsi gani masahaba walivyokuwa wanapenda ikramu, wanapenda wageni wa ndani pamoja na wa nje. Na mtu anapotembelewa na wageni, yani hawi na ajizi, hawi mzito katika kuwahudumia na kuwafanyia ikram, wakiiga sunna ya Nabiullahi Ibrahim. Maana katika historia yeye ndiye wa kwanza kupokea wageni katika historia tuliyoelezewa ndani ya Qur'an, na alifanya mambo makubwa ambayo tunatakiwa tujifunze katika kuwakirimu wageni. Imetajwa katika Suratu Hud pamoja na Suratu Dhariyat, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin shamin, tayari kachomwa, amechinjwa, akabanikwa, watu wakaletewa pale, lakini hawakuwa watu. Kumbe yeye alidhani kuwa ni watu. Faqarrabahu ilayhim qala la taakulun, kawekea mbele mikono haisogei kwenye chakula. Faujasa minhum khifa, akapata wasiwasi. Qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim, wakamwambia usiogope, sisi ni viumbe wengine, sisi hatuli wala hatunywi. Kwa hiyo hongera kwa ikramu yako, lakini sisi tuna jambo letu limetuleta, tunakuletea bishara ya kupata mtoto, lakini zaidi ya hapo tunaelekea Sadumu kule kwa Nabiiullah Lut, tunakwenda kuwaangamiza wale jamaa. Qala inna fiha luta qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajiyannahu ahlahu illa imra'ata. Ibrahim akamwambia jamani, lakini kule kuna Lutu kule, mja mwema yule, na nyinyi mmesema mnakwenda kuangamiza watu wa kijiji kile. Akamwambia usio na wasiwasi, sisi tunajua waliopo pale, muumini nani na kafiri nani. Huyu Lut na wale waliomwamini tutamuokoa, waliobaki ndio ambao watakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo ala kulli hal, Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala amechambua faida kadhaa kwenye hili tukio, lakini shahid ni kwamba Nabiullah Ibrahim ndiyo wa kwanza kuwakirimu wageni katika historia iliyosimuliwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo masahaba wanaiga historia hiyo kwa mafundisho waliopewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muda umetaraddadi mno, tufike tamati kwa kusema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.